KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu ndugu mtazamaji wa KASACO Media, ni kwamba muda na wakati huu ni muda wa kusikiliza kipindi chako kizuri, kipindi pendwa, ni kipindi cha SPORT ZONE. Kipindi hichi bwana kinaendelea kukupa matokeo mbalimbali na matukio na uchambuzi wa masuala ya soka kambini Nyarugusu, kimataifa na kitaifa. So sipo peke yangu hapa bwana, nipo na wachambuzi wenzangu hapa pamoja na referee. Japo hiyo bwana, mimi niite Ruben Makonda nikiwa na Venasi Mzaliwa.
Bwana Robert Tokala.
Melance Irakoze.
Wilson Munasi Amos.
Ase mnakaaje nyumbani?
Atamshukuru Mwenyezi Mungu.
Afya ziko fresh.
Yeah.
Semina imeendaje siku ya leo?
Ah, sina mshukuru Mwenyezi Mungu, mambo ni yente pakubwa mno kabisa ya.
Haya bwana, tunazungumzia kuhusu kalenda ya Champions ya watoto wadogo Championship ambayo ilipigwa pale jana, ambayo ni 16 bora. Kuna timu ambazo zimefuzu 16 bora, ambazo kuna timu ya GHM Bilombe ambayo itamenyana na timu ya Gisport kwenye uwanja wa zone ya 14, huku Hodari bwana ikipambana na ABN Simba kwenye uwanja wa Elo ya tatu. Onze Rapide bwana watamenyana na SD Sport kwenye uwanja wa Elo ya tatu, Kumana Kale wakimenyana na Giraffe kwenye uwanja wa zone ya 14 kule ambako ni Sevu Stadium. Huku Wasco bwana watamenyana na Club United. Pia Mauzo pia bwana watakwenda kumenyana na Makabe ya Asira kwenye uwanja wa Elo ya tatu pale. Mwishowe kabisa tutakwenda kumalizia na Regideso Bito pamoja na Feba, huku RN Sport wakimenyana na AFD Sports. Kwa bwana, yale ambayo tutakwenda kuyazungumzia ni baadhi ya matukio, majibu yalitoka. Je, watu wamepokeaje yale majibu ambayo yametolewa na mwenyekiti pamoja na baraza la nidhamu? Pamoja na hiyo bwana, tutakwenda kuzungumzia mechi ambayo itakayopigwa kesho Jumamosi, ambayo kutakuwepo GHM Bilombe pamoja na Gisport. Kabla tujaenda hiyo bwana, tuna mjumbe hapa kutoka referee ambaye kuna kauli ambayo imetokana hapa, bila ulinzi hakuna mechi.
Wanakwambia wenyewe no security no game.
No match.
Mambo hayaendi.
Kwa bwana, kulingana na swala hili unaweza ukatufafanulia ndugu yangu, inakuwaje mpaka mchukue maamuzi yako kusema kwamba bila ulinzi hakuna mechi?
Ya, asanteni sana. Kuhusu au kuhusiana na huu msemo ya no security no game, ina maana kwamba kiufupi tukienda kuangalia ulimwengu mzima, yani bila ulinzi au bila usalama wa referee hakuna mchezo.
Yes. Yes, sir.
Sijui kama naeleweka hapo.
Hiyo inaeleweka
Sahi sana.
Mbo ndugu Monasi, kauli hii unaona inatokana na nini haswa?
Ya, kauli hii imetokana na kwa sababu ukienda kuangalia hapa kambini Nyarugusu, ukienda kuangalia michezo mingi iliyopita wiki ambayo imepita hapo, michezo mingi imekuja kuharibika kutokana na usalama mdogo. Na vile vile ukienda kuangalia chanzo ilikuwa sio marefari, ilikuwa ni uhaba wa usalama. Na ndio maana ikaja kuonekana kuwa hapa mbeleni tunapoelekea kwenye mitoano, no security no game.
No game. I mean, ningekuuliza Bwana Melase, no security no game. Hiyo kauli imeshafika sehemu husika au bado ipo kwa upande wenu tu nyinyi marefari?
Kiufupi naweza nikasema kwamba haijafika mbali au yawezekana imeshafika mbali, ila ukienda kuangalia kisheria au kimichezo, yani duniani kote huko, hata ukienda kuangalia kwenye runinga mechi zote za Ulaya kule au Afrika kote huko, yani dunia nzima ukienda kuangalia unakuta kuna security pale, kuna mapolisi, kuna wengine ambao ni walinda usalama.
Yes, sir. Yeah. Yeah.
Na ukienda kuangalia pale kiufupi sio kwamba wanaenda kuangalia usalama wa mashabiki, ila kwa mawazo yangu naweza nikafikiri kwamba wanaenda kuangalia usalama wa referee au pale pale kwenye uwanja.
Okay. Yeah. Yeah, Bwana Melase, no security no game. Unajua tunajua ligi ambayo inaendelea mpaka sasa ni ya watoto wadogo championship ndio inaendelea, ambapo wao ndo wenye ligi ya kwao ndo walileta burudani nyumbani kama no so vema burudani kukata hapa nyumbani. Wakaleta ligi kama na hii, lakini ligi hii imekuwa na athari kubwa sana kwa waamuzi wetu hapa Nyarugusu. Kwa mechi baadhi kuna waamuzi walikimbizwa nduki kwenye uwanja zetu, na ndo mkaamua kuleta kauli kama na hiyo. Je, kauli hiyo no security no game imeshawafikia wawekezaji wa ligi au imefika sehemu husika kwa shirikisho Abe Maele Kino ameshaipokea na kuifanyia kazi? Kwa sababu tukikumbuka ligi zinaanza kesho na mpaka kesho nyinyi mpige kipenga kwenye viwanja vyetu, ni lazima kauli hiyo itendewe haki kulingana na nini na ninavyotaka nyinyi. Sijui mpaka hapo imeshafika sehemu husika hiyo kauli.
Ya, siwezi nikasema kwamba tunataka iende vile ambavyo tunataka, ila kiufupi taarifa imeshafika kwa mwenyekiti wa shirikisho.
Yeah.
Imeshafika, na ndio maana tunasubiri kwenye hii mitoano tuangalie kama wazo letu au yani
Yeah.
Au maombi yenu.
Neno hili
maombi yetu kama yatakuja kutekelezwa.
Yamefanyiwa kazi.
Yeah. Yes.
Lakini kuna swali moja nitaka nikuulize.
Yeah.
Nafikiri ya kwamba toka muda mrefu mnapuliza kipenga, kulikuwepo hakuna ulinzi. Lakini sasa inakuwaje mje kubadilika hapa dakika za majeruhi? Maana tunaingia kunako hatua ya mtoano mpaka mpate ile akili ya kuja kubadilika ghafla. Uone kama hicho kitu kinaweza kwenda kugharimu mashabiki wa soka hapa Nyarugusu.
Ya, ukienda kuangalia kipindi tumeanza michezo ya watoto wadogo cup kwenye hii ligi tulikuwa hatuna ulinzi.
Hiyo ni kweli.
Ya, lakini tukaja kuona mbeleni huko marefali wengi wanakuja kukimbizwa. Tunakimbizwa, wengine tunapigwa.
Tolewa nduki.
Yes. Yani bila sababu yoyote ile. Na tupo sahihi uwanjani pale.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Yani unakuta timu imefungwa goli, hapo hapo refari anaenda kuonyesha kwa ni goli, hapo hapo anavamiwa na mashabiki au na wachezaji wenyewe wanatuvamia.
Hiyo ni kweli.
Sasa tukaja kuona kisheria michezo bila ulinzi yani hakuna mchezo hapo.
Mchezo wako ya.
Na ndio maana tukasema no security no game.
Je, swali la mwisho ila la nyongeza yani.
Yeah.
Je, mwenyekiti wa marefari kupitia nyinyi, maana najua wewe sio mwenyekiti, ila mwenyekiti yupo.
Yes. Yeah.
Mwenyekiti kama mwenyekiti alikwenda kuwaasa nini kusikana na hiyo kauli yenu?
Na mwenyekiti tuko sambamba, tuko vizuri wote.
Mpo sambamba kwenye mgomo. Kama
Hatujafanya mgomo, hatujafanya mgomo.
Hiyo ni kweli.
Hatujafanya mgomo ila ya ni taarifa, hatujafanya mgomo.
Yaani ni kama taarifa
Sisi tupo tayari kwa kupiga kipenga, lakini kisheria no security no
no
No game.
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 Yes.
Yaani ina maana kwamba endapo tu kesho hakutakuwepo na
Na security
na ulinzi.
security, ina maana kwamba kesho mashabiki hawatakwenda kunufaika.
mechi haichezeki
Yani kama kesho hakuna ulinzi, hakuna game.
hakuna mchezo.
Asante sana.
Yes.
So bwana, ngoja tuongee kidogo hapa. Nimejaribu kuongea na mwenyekiti wa shirikisho wa BML Kinua kabla ya interview, amesema kwamba ulinzi upo na utakuwepo wa kutosha, sio kwamba itakaa kama ilivyokaa siku zilizopita.
kama ilivyo.
Hapa ni kweli ulinzi haukuwepo, amekiri hilo.
Tumuondoe hofu Melance.
Kwa hiyo kesho bwana marefari mwe ridhaa kwamba ulinzi utakuwepo tena wa kutosha.
Yes.
Pia asante kwa muda wako kiongozi wangu.
Alafu tushukuru kwa muda wako.
Unaweza kuondoka.
Asante pia.
Asante sana.
Yeah.
So ni kwamba ndugu zangu, ni kwamba tuko kwenye hali ya kichambuzi, ni kwamba tunaangalia katika swala mzima la uchambuzi. Ni kwamba uchambuzi tulionao bwana, tunaangalia mechi ya ambayo itakayopigwa kesho Jumamosi ya tariki 5 mwezi wa 7 2025. Ni mechi kati ya GHM Bilombe pamoja na Gisport kwenye uwanja wa zone ya 14. Tunaanza na hiyo afu baadaye tunamalizia mechi ya Hodari na ABN Simba. Kumbuka kwamba timu ya GHM Bilombe ni timu ambayo ni timu kongwe hapa kambini. Pia ni timu ambayo ina kombe nyingi hapa kambini. Kwamba timu hii bwana ndio timu kongwe tulionayo hapa kambini ya Nyarugusu, ni timu ambayo ina kombe 15 na hivi inatafuta kombe ya 16.
Yes.
Na kwenye mtoano 16 bora bwana amekumbana na timu ambayo imeshawahi kucheza fainali mara moja ya sijui inaitwa, ilikuwa inaitwaje ile ligi?
Kombe ya
Matobwe Cup.
Matoba.
Tobwe Cup zile walipambana Young Boys pamoja na Gisport.
Guess what?
Mpaka sasa wamekumbana hatua ya 16 bora. Bwana Venus, unaonaje mchezo wa kesho?
Mimi kwa upande wangu niseme kwamba naenda kupongeza kwanza Gisport.
Yes.
Maana Gisport ambayo tulikwenda kuzoea na hii ya sasa iko kama tofauti. Maana utakumbuka kwamba Gisport ya sasa ina kikosi kizuri afu na kikosi kipana. Na mechi kama hii naweza nikasema kwamba siwezi kuwa na la kutabiri. Maana nikiangalia mchezo wa Gisport naona kwamba mchezo utakuwa ni mzuri zaidi afu utakuwa kuvutia kweli kweli ukilinganisha na timu ya GH. Mara mechi hii wanapwaya, mara hii wanakwenda kuonekana, ndio kwa maana uwezo wangu mkubwa na kwenda kutoka kwenye timu ya Gisport.
Bwana Tokala.
Naam.
Ulituahidi kwanza muungano saba atafika hapa. Umefeli wapi?
Unajua bana, utabiri na yenyewe huaga unakuja hivyo hivyo.
Yeah.
Wacha tu nishukuru kwanza kwa nafasi, lakini pia nizungumze kuhusiana na swala moja kuhusiana na Gisport, kwa sababu kambi nzima tunakariri jina la timu na sio kuangalia kiwango kinapandaje.
Yes. Ndio.
Na hii Gisport imekaa muda mrefu sana haifiki kwenye hii hatua. Mara nyingi huwa inaanguka kwenye kipindi
Kwenye makundi.
Hatua ya
cha kwanza. Lakini ukichukulia kwa kipindi hichi imejitahidi kuvuka mpaka 16. Kwa hiyo ni swala ambalo Bilombe yenyewe haiwezi kuangalia, kwa sababu akiichukulia simple hapo Gisport itachukua nafasi. Kwa hiyo imejipanga vizuri, maana niliwahi kushuhudia hata hizi mazoezi yao, wapo vizuri hata kwenye mechi zao, kwa usajili wao upo vizuri. Sasa wakichezea hii nafasi Bilombe kwamba si ni Gisport, hapo kuna uwezekano mkubwa Gisport kutumia hiyo nafasi ya kwanza kuimiliki baada ya watakapokuja kukumbuka, sasa hivi mbona tunachezea hii nafasi kwa sababu si wataenda kwamba si ni Gisport tutafunga, kumbe wenzao na wenyewe wanataka na sisi tuzime jina la hii timu. Kwa hiyo hapo inatakiwa Gisport na yenyewe Bilombe na yenyewe ijipange, Gisport na yenyewe imeshajipanga. Kwa hiyo mimi kwa utabiri wa sasa naweza nikaipa kwa sababu naweza nikaipa Gisport kwa sababu imekuja tofauti na kipindi cha nyuma.
Yes. So bwana Monase, unamwonaje Gisporo mbele ya Bilombe?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Kiaje bwana?
Gisporo anakufa. No, mama ifika tu tuongee ukweli. Okay?
Yes.
But Gisporo ni timu mpya katika miaka hii hapa. Tunamwona mpya kabisa. Kwa sababu Gisporo kwa ikija hivyo hata kwenye makundi ya toboe anarudi nyumbani. Tangu Gisporo afike final kwenye mechi yao na Young Boys kipindi cha Wakibudi bado wapo Nyarugusu, mpaka leo ndo tunaona Gisporo anakuwa kwenye makundi.
Lakini alikuwa akiingia kwenye ligi, hajabaki kwenye ligi hata moja. Huwa alikuwa anacheza.
Sawa, kuna ligi ya amebaki.
Kwa na yenyewe ni mzoefu wa ligi.
Kuna ligi katikati, kuna ligi amebaki hajacheza. Lakini mechi ya JHM Bilombe na Gisporo, tuwe wa kweli tu, Gisporo anamuua, JHM Bilombe anamuua Gisporo. Ni herufi ambazo zinaendana sana. Kuna Gisporo na kuna JHM.
Jeshi Bilombe.
Yaani wao namba 1 na namba 2.
Namba 1 namba 2, lakini tukubali tu kwamba namba 1 atakuwa namba 1, namba 2 atabaki kuwa namba 2. Hilo ni halali kabisa, tusibishane katika hilo.
Lakini pia mabadiliko huwa yanatokea. Sasa wewe unakariri.
So bwana, hebu tuangalie, tunaangalia takwimu za haraka haraka ni kwamba Gisporo na GH naamini hawajawahi kutoa sare.
No, mimi sijakaliri, tunaangalia viwango.
Hiyo ni kweli, naamini hawajawahi kutoa sare.
JHM na Gisporo na hisi washawahi kutoa sare
Yes. Na
Maana
uwanja wa Baba Juma Stadium. Ilikuwa ni mechi ya mtoano, walienda kwenye 1-1. Hatua ya mikwaju ya penalty, Gisporo akapiga penalty 3 nje.
nani alibaki?
JHM Bilombe akaweka zote 3 ndani, na nakumbuka fresh.
So kwamba ni kwamba Gisporo hajawahi kutoboa miamba ya GH Mbele.
Hajawahi kutoboa kusema kwamba apate ushindi thabiti.
So kwamba tunaangalia hapa kwenye rekodi bwana, rekodi zinasoma kwamba ni mteja halisi tena bora.
Ni mteja bora.
Kwa hiyo tutaangalia mechi ya kesho kama je, ataendelea kubaki kuwa mteja au atapindua karata.
Ya, inawezekana tuheshimu soka na tukubali kwamba yote yanatokea katika soka, kusema kwamba anaweza akapindua meza na kuheshimu taratibu za michezo, inawezekana ya.
Lakini kwa taswira za walio wengi bwana, wanasema kwamba Bilombe hapa aishakata tiketi.
Na katika matumaini hayo na ndiko kunabadilika sasa.
Yes.
Ndio michezo sasa inaposema.
Ndio pale tumesema kwamba heshima ya soka ibaki.
Heshima soka ibaki.
ndio maana wanasema katika soka lolote linawezekana.
So hebu tuangalie, turuke kwenye lawezekana.
Lolote inawezekana ya.
Hiyo ni kweli.
Hebu tuangalie kwenye mechi ya Hodari na ABN Simba. Najua kwamba miamba hii bwana ni miamba ambayo wapo vizuri wote wawili. Tukiangalia kikosi cha ABN Simba wapo vizuri, tukiangalia pia na Hodari wapo vizuri. Hebu tuangalie mchezo wa Hodari. Je, utadhibiti ABN Simba ya leo?
Mimi kwa upande wangu niseme kwamba Hodari wako wazuri ukilinganisha na ABN Simba.
Na ABN Simba.
Maana utakumbuka kwamba ABN Simba mpaka toboe kunako hatua ya makundi hakuna mechi ambayo amekwenda kufanya vizuri. Lakini Hodari amepita kwa nguvu zake kabisa, amekwenda kutumika na kuhakikisha kwamba anakwenda kuingia kunako hatua 16 bora. Hiyo kwanza ni jambo la kuweza kwenda kumpongeza. Lakini pia utakumbuka kwamba ukicheki kikosi cha Hodari gisi anavyosajili na ukicheki ABN Simba utakuta kwamba ABN Simba hajasajili chochote, maana utakumbuka kwamba ABN Simba wamekwenda kusajili takriban wachezaji watatu ambayo bado hawajawa na faida ndani ya timu, na endapo tu wale wachezaji watakwenda kuwatumia kwenye hii mechi ya 16 bora, siamini kwamba ABN Simba anaweza akatoboa.
So bwana Tokala, tunajua ABN Simba ni timu ambayo inabebwa na mchezaji Asensio. Je, tunamwonaje Asensio kwanza?
Mimi niseme tu kwamba hii timu bwana, hii timu licha ya hivyo kwamba mchambuzi mwenzangu alivyosema kwamba haijakaa sawa muda huu kwa vile imepita pita kiuzembe uzembe.
Yes.
Mimi siamini timu yoyote ambayo imefika kwenye 16 si kwamba ni uzembe, ni nguvu. Ni nguvu ambazo zimefanyika hapo. Sasa hii timu imeshawahi sana kufanya vitu vizuri, licha ya kwamba Hodari yenyewe iko vizuri, lakini hii timu ina uzoefu sana katika hali za kuvuka. Sasa hii Hodari ipo vizuri, lakini siamini kimchezo kama inaweza ikaipindua ABE kwa wakati huu ninavyoona. Lakini mwenzangu anampa Hodari, lakini ni yeye kama ninavyotazama mimi.
Yes, amesema yeye kama yeye, ndio maana tunauliza swali moja.
Ona mpa Simba.
ABE si lazima atafanya vizuri hapo.
Hebu Monas.
Timu za kesho kwanza tu level ni sawa sawa. ABN Simba na Hodari mpaka sasa tuseme level ni sawa sawa.
Yes, ABN Simba na Hodari.
Kwa nini niseme level ni sawa sawa? Kwa sababu Hodari kuna namna fulani anajitutumua, anafika sehemu kubwa kabisa, anatoa timu zile kubwa kubwa. Tulimshuhudia imetoa Abetro Abe huku kibabe mno.
Kuonyesha kama naye pia na viwango vikubwa.
Ana kiwango kikubwa.
Lakini ABS Simba pia katika mechi hizi ligi za nyuma hapa pia naye amefanya makubwa. Amemkanyaga Jashin Bilombe goli 4. Kitu ambacho ni cha ajabu katika masuala nzima ya soka nyumbani, kumpiga mkongo wa nyumbani goli 4 ni kitu cha ajabu mno.
Ni timu kubwa, timu kubwa.
Lakini ABS Simba likifanya. Kwa hiyo mechi ya kesho bana ni mechi ambayo kwa mtazamo wangu wa mbali sana naona kama ni sare, lakini ABS Simba anaweza akacheza mechi kuliko mpira.
Sio kwamba tumesikia gisi wachambuzi wetu wamekwenda kusema kila mtu cheche zake, lakini ni kwamba ABN Simba bwana ni timu kongwe na ina uzoefu wa kufika nafasi hii, licha kwamba ya Hodari ni timu ambayo bado ni changa, imeshacheza fainali moja ambao walicheza na R1 na R1 wakaibuka na ushindi.
Ina uzoefu kwenye nafasi.
Sio kwamba tuachie mpira ufanye kazi yake, lakini kwamba kama alivyosema, hebu twende kwa dakika moja moja. Wewe umempa nani hapa Baraka?
Rekodi kwanza ya ABE kwenye swala zima la ubingwa amecheza finali 8 she.
Shachukua ubingwa final
Finali 8 akawa bingwa finali hiyo.
moja. Ina maana ni mzoefu wa fainali.
Kwa hiyo ni mzoefu wa hatua zote zile kuanzia 16, robo, nusu, finali yeye huwa anazoea. Mimi mechi ya kesho bana mimi nawapa asilimia zote 50-50 kila mtu.
Kila mtu 50 50.
Kama ninavyosema, kwa sababu hii ni uzoefu wao wa kuvuka vuka.
Toka alo umempa nani?
Ina maana kwamba watavuka.
Yani wao wanavuka.
Wao wanaenda.
Ila mimi sijakubaliana na nyinyi kwa sababu gani? Unakumbuka kwamba Hodari ni timu mpya na Hodari imekwenda kucheza takriban mechi kadhaa hapa karibuni, imekwenda kuvuka kwenda kuonyesha uwezo wake.
Yeah.
Toka walivyogawana wao na Miracle, nakumbuka Sheikh hapa amekwenda kuelewa.
Yes.
Mechi zote ambazo anakwenda, ligi zote ambazo anakwenda kuzicheza, Hodari anakwenda kuvuka pamoja na mapungufu madogo madogo. Na ndio kwa maana nimesema kwamba atakuja na kasi katika kuonesha uwezo wake wa kusema kwamba mimi mara nyingi wanasema naishia hapa, kumbe nijikankamule na kisha kwamba naingia hata hatua ya 8 bora. Ndio kwa maana nakwenda kuwapatia.
Yes bwana, kwenye matukio bwana tunazungumzia tukio mbili pekee ambazo zimekuwa nguzo mtandaoni. Ni barua ya rufaa ya DM Bilombe kupinga maamuzi ya nidhamu. Kwa sababu mpaka sasa hivi DM Bilombe washaandika barua ya kupinga maamuzi kwamba wao mchezaji alikuwa ni wao na zile pointi ambao wamempatia Baraka Moza ni za kwao. Umeonaje barua hii kama ulivyosoma Venansi Mzali?
Mimi kwanza niliona ile barua, niliona kwamba haina muhimu sana kwao. Maana utakuja kudai pointi kipindi una pointi moja, au hata wakupe zile pointi tatu hazitakusaidia. Na yule ambaye amekwenda kuzipewa Baraka Mosa, na vile vile hazikwenda kumsaidia.
Azikuwa na msara.
Sasa unakuta kwamba kuna vitu vingine tunavifanya katika soka ni kama vile vinakwenda kutugharimu. Katika kuandika barua kwanza, kuirejesha kinaomba kamsosi fulani. Unaona hapo?
Kama 10,000.
Aha, sasa kitu kama kile unakuta kama vile unakwenda kufanya kitu ambacho hakina faida. Maana tayari umekwisha kwenda kuyaga mashindano.
Okay.
Yes.
Sasa ningelikuwa naomba tu viongozi wa diwani wangeangalia vizuri hilo swala.
Hebu Monase, tuangalie hili la diwani.
Kwanza kwenye uongozi kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa. Kuna sehemu wanazingua ili tuliweke wazi kabisa.
Yes.
Kwa sababu katika uongozi hauwezi ukaniandikia barua ya kwamba nimekupa pointi 3 wakati mimi nishamaliza mechi zangu zote. Walimpatia pointi 3 na ni Baraka Mosa za pointi kutoka kwa diwani mmoja. Hichi ile walizingua, tuwekane wazi, uongozi ulizingua hapa.
Hiyo ni kweli.
Umeona? Kwa sababu Baraka Mosa mechi zimeisha, zimemalizika, kila kitu kishatamatika, wewe tunampatia pointi 3.
Baraza la nidhamu
Amini kwamba angepewa pointi 3 mapema kwenye mechi yake ya mwisho na Ottawa.
Na Otrua yawezekana angejikakamua akatoka tasare.
Maybe angejitutumua kwa sababu ashakuwa na pointi 3, atakatoka tasare bila apite. Kwa hiyo hapa uongozi ulizingua. Hii ni kweli. Lakini kwenye swala zima la diwani umoja ni haki ya timu kukata rufaa.
ya kulalamika.
Hiyo ni haki timu kukata rufaa. Lakini sasa amekata kwa muda gani? Muda ambao amekata rufaa ni muda ambao sio rafiki kwa upande wake. Kwa hiyo wangekubali haya yaishe hivi na yaende hivi, tukutane ligi ijayo.
Na so bwana, cha kushangaza kwenye barua hii bwana, hakuna saini ya aliyeandika barua.
Ndio kwa maana nakwambia kwamba ni barua ambayo
Iliandikwa mtaani.
Ni barua bubu.
yani ni kama vile imeandikwa mtaani chambo chako.
Ni barua ya mtaani.
So imeeleza vigezo huko kwa juu, ukisoma unakuta ipo vizuri, lakini ukiangalia kwenye chini haina saini ya
Kiuhalisia haijaeneza vigezo,
Hata
mwenyekiti, haina saini ya
haijaegeza.
wakiuliza nani kaandika, nani kasaini, kila mmoja
nini, haina maelezo.
Haijulikani.
anajikana.
Kwa hiyo ndo mpaka pale tunatakiwa
Na hiyo ndio inachafua hata sifa za shirikisho hapa, kwa sababu mtu akifanya hivyo wakati kitu hakipo sahihi inaleta kitu kibaya sana.
hilo swala bwana ni nguzo, lakini mpaka hiyo tushauri watu wa D1 kwamba wakae wakitulia, kwa sababu na matokeo, mchezaji yule aliyomchezeja kweli alikuwa ni mchezaji wa Young Boys na ndio maana walinyang'anywa pointi.
Waridhike na matokeo ya.
Na so kuna lingine hapa ambalo watu wanadai kwamba D1 walimshambulia referee mpaka saa hizi maamuzi hayajatolewa. Hilo pia tunaliangalia kwa swala mzima na kwa jicho la kina sana. Tunakuta uzembe upo kwenye ndani ya ofisi ya nidhamu. Mpaka saa hizi maamuzi hayatoka.
Na ndio shida. Unajua kuna
Na kuna timu zingine zimefungiwa miezi 6, faini ya 150,000, huku na wachezaji wakiwemo ndani.
Na nusu.
nakumbuka katika miaka ya nyuma hapo, tukirudisha kumbukumbu nyuma kwenye uwanja wa Martyrs Stadium. Na hisi hili ni la wale wapenzi wa soka wa muda mrefu sana, unaweza kukumbuka ile Martyrs Stadium kule Kwenye uwanja ambao umeshaharibika kule.
Yes.
Kulikuwa mechi ya Jeshi Bilombe na Diwani Umoja. Ilikuwa ni mpira ukienda hivi unaenda kutobolewa.
Ulikuwa uwanja wa Gisport.
Ulikuwa Kisporo, okay.
Kisporo kipindi cha Benjamin.
Mpira ukienda hivi unaenda kutobolewa.
Benjamin enzi zake.
Ukienda hivi unaenda kutobolewa. Barua zilitoka siku hiyo hiyo. Jeshi Bilombe umefungiwa, D Umoja umefungiwa. Sasa yes.
Kwa sababu wote wamefanya kosa.
So lazima kuchelewesha barua kwa muda husika ni makosa makubwa mno. Mpaka saizi kuna watu wamefungiwa miezi 6 miezi 6. Huyo DM moja kama kweli kuna vithibitisho ambao kwamba amegusa mwamuzi, kwa nini mnachelewa? Na ndio kitu ambacho kimesumbua shirikisho hata la Tanzania mpaka sasa, kutokuwaadhibu wale wakubwa na kuogopa kwa sababu wao ni wakubwa. Hicho kimewaharibu hata Tanzania nzima kwa shirikisho lao. Kwa hiyo inatakiwa muda wa adhabu, aidha muda wa sheria, sheria ifuate mkondo wake, wa kuadhibiwa aadhibiwe, na yule ambaye kuna namna fulani ya kutengeneza atengenezwe, lakini sio ifike hatua moja anaadhibiwa wengine hawaadhibiwi. Ni kosa kubwa kisheria.
Ina maana na kuchelewesha nani
Hiyo ni kweli.
Ya, maamuzi yanacheleweshwa sana sana.
maamuzi.
Amua maamuzi naye masaa 24 ili mtu ajue kwamba mimi nimeadhibiwa kulingana na hili na hili na hili na hili. Umeona? Sio kwa sababu ni Diwani Umoja tunamuogopa, hapana, inaharibu soka yetu ya nyumbani. Ukimwogopa Jeshi Bilombe, Diwani Umoja, Alliance, Abetro Abe, unaharibu soka la nyumbani. Itafika tu huyu Fizi Raha huyu akifanya makosa ukimwadhibu watakurudia ano, ili kosa alilofanya huyu hapa huyu haujamwamulia DM moja ili kosa hili moja.
Kwa nini hujafanya kule?
Kwa nini huyu adhibiwe afu huyu aachwe? Kwa hiyo baraza zima la nidhamu lingetulia chini na litumia akili kubwa sana na litoe maamuzi kwa muda mwafaka, muda unaostahili maamuzi hayo yatolewe. Na hisi ni hayo.
Maamuzi yaishatolewa, ni kwamba inasubiriwa kocha apewe adhabu wa timu ya Alliance de Force, huku mwamuzi pia na yeye wa akiba wanaangalia watampa adhabu gani.
Kibinafsi mechi kwanza nilikuwepo.
Yes.
Amini pia nilipokea comment nyingi sana kwenye Sports Zone imepita hapa nyuma kwamba tukuyazungumzia matukio yote kwa ufasaha zaidi. Kwanza kwa wapenzi wa soka na wafuatiliaji wa michezo Nyarugusu, hilo mtuie radhi, lakini muda ulitukaba sana. Ila nilichambua kwa kina sana matukio, hasa tukio kubwa ambalo lileta utata katika mechi ya Alliance de Force na watu walinzi wa maji Regideso. Kubwa ni la mwamuzi kufanya sabu. Kisheria ni kosa, mwamuzi anaweza kufanya sabu kwa mtu ambaye amejiondoa mwenyewe. Kisheria hiyo ni kosa. Kuna tukio lingine la mwamuzi alionyesha VAR. Pale mwamuzi alizingua. Tuwekane wazi. Uhalisia ni kwamba mwamuzi alizingua. Nyumbani hatuna VAR. Why umeingia uwanjani umeonyesha hivi? Ile ni kutuletea fujo katika mechi zetu. Pale mwamuzi kiuhalisia kabisa, kiukweli alizingua. Ile haipo kabisa. Kwa hiyo inatakiwa waamuzi wetu pia na mwenyekiti wao wakae chini, mueleweshane sheria kubwa kubwa na zile ndogo ndogo za hapa nyumbani ili ligi yetu iende kwa ufasaha zaidi. Uwezo wetu na VAR kwa sababu uwezo wao unaruhusu kuwa na VAR. Kamera za VAR ni kamera 150 kwenye uwanja mmoja. 150 kwenye uwanja mmoja ili VAR isome vyema kuanzia juu, chini na hadi kwenye udongo. Sasa hapa nyumbani tuna kamera hiyo moja.
Moja.
Tukisema kwamba umuite mwamuzi katika utata kama na ule wa Alliance kule, umuite mwamuzi aje aangalie huku, hii kamera haina uwezo wa kumuonyesha kama ile ni offside au si offside. Kwa taarifa yetu tunakuwa tushazingua. Kwa waamuzi wetu pia wanatakiwa wawe makini sana, wasiharibu soka la nyumbani na waboreshe. Mwamuzi mtu ambaye anaamua hao wanaogombana tu wawili wagombane katika sheria za haki, wasigombane katika sheria ambazo sio za haki. Ndo majukumu ya mwamuzi katika swala nzima la mechi. Kwa waamuzi wetu bana, msizingue kiasi kile. VAR haipo. VAR haipo. Kamera ya Kasaco, aidha kamera ya Igwene Media haina uwezo wa kuonyesha VAR, ni kamera moja tu. Haina uwezo wa kuonyesha VAR. Hiyo ni matukio, kwa sababu maybe miaka ijayo unaweza ukapenda kuonyesha watoto wako aidha watu wengine kile ambacho ulikifanya kwenye miaka hii. Yangu ni hayo tu.
So Bwana Venasi, unasemaje kuhusiana na ile ambalo lilitendeka uwanjani pale?
Hata na mimi sijaenda mbali sana na mchambuzi mwenzangu. Utakumbuka tu kwamba swala nzima inabidi kwanza mwamuzi adhibiwe.
Yes.
Na pale tu atakapoadhibiwa inabidi vyombo vya habari vipewe taarifa na vitangazie watu watazamaji kwamba mwamuzi kwa makosa 1 2 3 alikwenda kuadhibiwa. Inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Aweze kwenda kujikosoa. Lakini pia timu zote mbili zilipanic baada ya mwamuzi mara kataa hiki mara kubali hiki, timu zote zilikwenda kupaniki na ndio ikawa chanzo cha mchezo kuweza kwenda kuharibika. Lakini pamoja na hayo niseme tu ya kwamba viongozi wa shirikisho wakae chini kwa muda ambao unatakiwa. Tuko kunako hatua 16 bora, wasisubiri mzunguko uishe njoo wawaambie nyinyi nendeni mkacheze na hao, itakuwa kama vile hawajatenda haki. Inatakiwa hata kesho, kesho kutwa maamuzi yatolewe, kwa sababu kati ya Alliance na Regideso ijulikane nani atakwenda kucheza na nani.
Kwa sababu
Tayari waishatoa kwenye kalenda ya 16 bora hipo, lakini barua kufikia zile timu kwamba kaadhibiwa kanyang'anywa point bado haijatoka,
Huo ndo uchelewaji wa maamuzi.
umeona
lakini kalenda tayari imeshaibuka.
sasa hapo sasa unakuja kujikuta hiyo yote ni changamoto za soka ambazo zinakwenda kutukumba hapa nyumbani, na tuelewe tuko kwenye mazingira gani, na waamuzi wajielewe kuweka mgomo wa kutokupuliza kipenga mpaka ulinzi uwepo. Waelewe kwanza mazingira yetu, wale watoto wao, wachezaji wako kama watoto wa waamuzi. Mwamuzi akiwa uwanjani, mwamuzi anakuwa kama ndio baba wa watoto.
Yeye ndo muamuzi tena.
Yeye akivuruga tu moja kwa moja kila kitu kinakuwa kinaharibika.
Ya ndo kitu kingine wagome hivyo, lakini wawe katika haki na sheria 17 za soka na sheria ndogo za ligi hapa.
Lakini ipo katika sheria 17 za soka.
Sio ya ipo, lakini wanagoma hivyo, lakini kuna namna fulani nao wanazingua pakubwa mno katika mechi. Hiyo pia inabidi waangalie kwa upande wa pili na uhakika mkubwa, kwa sababu kiongozi Abbey Mayele Kino ameshasema kwamba security kwenye uwanja kuanzia kesho itakuwepo. Basi kama security itakuwepo, usiwaumize watu kwa sababu security ipo.
Tenda haki.
Usiumize timu kwa sababu hawatafanya kitu kwa sababu security ipo. Utakuwa umezingua pakubwa. Tenda haki bana, haki iko hivi na hivi na hivi na hivi, kama mwamuzi ulivyopewa sheria 17 tafsiri kwenye uwanja, hivyo ndio itakuwa inaleta hamasa kubwa katika ligi yetu ya ndani, lakini sio kuwaumiza wengine na kuwapima watu wengine imani.
So bwana, ni kwamba kipindi hichi bwana ndo kipindi chenyewe cha SPORT ZONE. Na kipindi hichi bwana, kama tulivyosema hapa, tumeshaongea vya kutosha, tumeongea kuhusiana na matukio ambayo yanatokea uwanjani na kalenda ya 16 bora ambayo ilitolewa hapo jana, ambayo imesimamiwa na Abbey Mayele Kinwa, na hivyo kwamba muda na wakati huu tulikuwa na vijana hapa ambaye ni
Yeah, kuna maajabu mengine kidogo yametokea bana, maajabu yametokea kwenye ligi yetu bana. Mshindi wa kwanza hadi wa nne wa Kasa Cup round 4 hatunao. Mshindi wa kwanza alikuwa Alliance, wa pili D1 moja, wa tatu Sedei, wa nne alikuwa ni Q1. Kuanzia muda huu hivi hawapo kwenye washindi 13, 16 bora wa ligi ya watoto wadogo championship. Hayo ni maajabu makubwa sana Nyarugusu kutokea.
Lakini pia niongeze kidogo.
Yeah.
Umeita maajabu.
Yeah, ni maajabu kutokea.
Endapo maamuzi atakwenda kutolewa, Alliance ya kwenda kuiaga mashindano, atakuwa ameandikisha historia ya kuweza kuchukua kombe kwenye ligi ya Kasako na kuingia kwenye ligi nyingine na kuishia kunako hatua ya makundi.
Ni rekodi kubwa sana.
Ni rekodi kubwa ambao wanakwenda kujijengea.
Yes.
So bwana, hatuna la ziada bwana, kilikuwa ni kipindi cha SPORT ZONE, nilikuwa na wachambuzi nguli hapa ambaye ni Monas Toka la Mashine pamoja na Venus mzaliwa Nite Kakarugi.
Na tokala.
Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.